فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Man, yoyote ambaye kwamba yuridillahu, yuwataka Mwenyezi Mungu, bihi, kwake yeye, khairan, khairi yoyote, yufaqihu, humfahamisha yeye, fi dini, katika dini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu, Rabbil alamina, mlezi wa viumbe vyote. Wabihi, na kwake yeye, nastainu, twataka msaada, ala umuri dunia, juu ya mambo ya dunia, wa dini, na dini. Wa sallallahu, na rehma za Mwenyezi Mungu, wasallama, na amani, ala sayyidina Muhammadin, ziwe juu ya bwana wetu Muhammad, khatamin nabiyina, mwisho wa manabii, wa alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na sahaba zake, ajmaina, wote. Wala haula, wala hapana jinsi ya hila ya kufanyia maasiya, wala quwata, wala hapana jinsi ya nguvu ya kufanyia taa, illa billahi, isipokuwa ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, al-aliyi, mtukufu, al-azimi, mkubwa. Faslun, hiki ni kigawanyo. Arkanul islami, nguzo za Uislamu, khamsatun, ni tano. Shahadatu, ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, alla ilaha, kuwa hapana jinsi ya mola apasai kuabudiwa kwa haki, illa Allahu, isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan, na kuwa Muhammad rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa iqamu salati, na kusimamisha swala, wa itau zakati, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhan, wa hajjul baiti, na kuihiji Alkaaba, man istataa, mwenye kuweza, ilaihi sabilan, kuiendea njia hiyo. Faslun, hiki ni kigawanyo. Arkanul imani, nguzo za imani, sittatun, ni sita. Antumina billahi, ni umwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitumi yake, wa bilyaumil akhiri, na siku ya mwisho, wa bilqadari, na qadar, khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na shari yake, min Allahi taala, kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Faslun, hiki ni kigawanyo. Wa maana la ilaha illa Allah, na maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda, hapana jinsi ya mwenye kuabudiwa, bihaqin, kwa haki yoyote, fil wujudi, katika ulimwengu, illa Allah, isipokuwa ni Allah. Hiyo ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Na juzi kama utakumbuka katika darasa yetu ya tafsiri nilipokuwa nikifasiri Suratul Ikhlas, tulisema tauhidi imesimama katika nguzo ngapi? Mbili. Nguzo ya kwanza nafyun, nguzo ya pili ni ithbatun. Na hiyo ukiangalia la ilaha ni nafyi, illa Allah ni ithbat. Na hata ukiangalia tafsiri yake la maabuda bihaqqin fil wujudi, hiyo ni nafyi, illa Allah ni nini? Ni ithbat. Manake hakuna anayestahiki kuabudiwa. Viko vinavyoabudiwa, kuna watu waabudu ng'ombe, kuna watu waabudu mbuzi, kuna watu waabudu masanamu, kuna watu waabudu mizimu. Suali langu, je, wastahiki? Sawa. Kwa hivyo tunaposema la ilaha illa Allah, maana yake hata watu wakaabudu miti, lakini anayestahiki kuabudiwa peke yake ni nani? Ni Allah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Haya ambayo tumeyazungumza ni masala ya kitauhidi. Sasa tuingie katika masala yenyewe ya kifiqhi ambayo ndio tuliokusudia hasa kuyaeleza. Na mlango wa kwanza wa leo ambao tutaanza kusoma, faslun, hiki ni kigawanyo, alamatul bulughi thalathun, alama za kubaleghe ni tatu.
Alama za kubaleghe ni tatu. Nini maana ya kubaleghe? Maana ya kubaleghe ni kwamba umefikilia wakati waandikiwa madhambi na waandikiwa thawabu. Hii ndio maana nini? Kubaleghe. Sawa. Mtoto akizaliwa, kuanzia kuzaliwa huwa haandikiwi chochote. Katika hadithi Mtume asema rufia alqalamu an thalathatin, ile kalamu ya kuandikiwa madhambi kuna watu watatu huwa imeondoshwa kwao. Hawa ni watu watatu, hata wakifanya kosa hawaandikiwi chochote. Wa kwanza Mtume akasema aniswabiyi hatta yahtalima, mtoto mdogo kama umri wa hawa walioko mbele zangu. Hawa ni watoto ambao la yataallaqu biaf'alihim iqabun, hata mtu akafanya kosa haandikiwi chochote kwa sababu bado. Lakini Mtume asema hata yahtalima, mpaka mtu afanyeje? Aote. Tutakuja kueleza kuota huko ni kuota vipi. Kisha Mtume akasema mtu wa pili, wa anil majnuni hatta yufika, mwenda wazimu. Ukamwona mwenda wazimu, ujue mwenda wazimu yule haandikiwi madhambi, haandikiwi chochote mpaka siku akili zake zitakapomrudi sawa sawa. Kisha mtu wa tatu Mtume akasema wa anin naimi hatta yastayqidha, mtu aliyelala, mtu ambaye yuko usingizini. Tujalie mtu yuko usingizini na swala ikampita, mtu amelala mpaka alfajiri imempita, akiamka ndio jua limechomoza haswa, kile kipindi ambacho amelala haandikiwi. Alipoamka sasa ndio fanya nini? Ataandikiwa kama atachelewesha kuswali. Na yule mwenda wazimu, kipindi ana wazimu haandikiwi kitu. Siku wazimu umemmalizikia ndo ataanza kuandikiwa. Na yule mtoto mwida ni mtoto haandikiwi, ila siku akibalighi ndio ataanza kuandikiwa. Kwa hivyo tukisema neno kubalighi, nimesema twamaanisha ni mtu amefikia ile inayoitwa katika sheria amefikia haddu taklif. Haddu taklif maana yake sasa yuwakalifishwa na sheria, ni lazima aswali, ni lazima afunge, na ni lazima aache madhambi, na akifanya mazuri ataandikiwa thawabu, na akifanya makosa ataandikiwa madhambi. Hiyo ndiyo kubalighi. Tumefahamiana kwamba kubalighi. Sasa kubalighi kuna sampuli, kuna alama tatu. Kubalighi kuna alama ngapi? Tatu. Katika hizo alama kuna ambazo wanaume na wanawake twashirikiana, nafahamika, na kuna alama nyingine katika hizo hatushirikiani. Wanaume tuna zetu na wanawake wana zao. Yafahamika maneno. Kwa hivyo asema faslun, hiki ni kigawanyo, alamatul bulughi, alama za kubalighi, thalathun, ni tatu. Nini kwanza maana ya alama? Mtu akikwambia ile ni alama ile, wewe ukuiona hiyo alama, nini maana ya alama? Alama maana yake ni kitu ambacho katika usuli wanasema ni kitu ambacho yalzamu min wujudihi alwujudu wala yalzamu min adamihi aladam. Ndio taarifu ya kiusuli. Wanasema alama ni ile ambayo kwamba yalzamu min wujudihi alwujudu, ikipatikaniwa alama maana yake kuna kitu ni lazima kipatikaniwe. Tafsiri ya alama ni hiyo, ni kitu ambacho kwamba kikipatikaniwa maana yake ni lazima kitu fulani chengine kipatikane. Wala yalzamu min adamihi aladam, lakini si lazima ikikosekana alama kitu hicho kikosekane, si lazima. Kwa hivyo tukizungumza alama za kubalighi twamaanisha ikipatikaniwa alama moja katika hizi mtu amebalighi, lakini si lazima ikikosekana alama awe mtu hajabalighi. Manake yawezekana ikawa ni nadra, Mtu akabalighi na hakuona moja katika hizi alama ambazo sisi tumezitaja. Kwa hivyo alama tumesema ni alama ngapi? Tatu. Alama ya kwanza, na alama hii twashirikiana wanaume na wanawake, asema tamamu 15 sanatan fi dhakari wal untha, ni kutimia miaka 15 kwa mwanamume na mwanamke. Mwanamume yoyote akifika miaka 15, mwanamke yoyote akifika miaka 15, ajue yuandikiwa madhambi atakayo yafanya. Yafahamika maneno yangu? Sasa mtu asende akasema, lakini ustadhi, mimi nimefika miaka 15 sijaona hedhi. Nafsi ya kukanyaga miaka 15 ashabaligh. Tumefahamiana? Awe ni mwanamume awe ni mwanamke. Hapa kuna swali jingine laweza likatokea kwenu, mtu akajiuliza, je, miaka inayohesabiwa ni asanatu shamsia au ni asanatu alqamaria? Si mwajua kwamba tuna asanatu shamsia na asanatu alqamaria? Asanatu shamsia ni hizi Januari, Februari, March, Aprili, hizi ni asanatu ashamsia. Za Kiislamu zaitwa asanatu alqamaria, ni ile Muharram, Safar, Rajab. Kama hivi sasa tuko mwezi wa Shaaban, si ndio? Tukimaliza tutaingia Ramadhan. Hasa kati ya hizi mbili inahesabiwa nini? Kwa hesabiwa asanatu shamsia au kwa hesabiwa asanatu alqamaria? Yahesabiwa asanatu alqamaria, sio asanatu ashamsia. Tofauti yake nini? Tofauti yake ni kuwa mtu akihesabu miaka yake kwa asanatu shamsia huwa yuko mbele, sawa. Akihesabu kwa asanatu alqamaria huwa yuko nyuma. Nataka niwapige mfano wa karibu. Hapo ulipo wewe, ikiwa una miaka 13, sawa, tujalie leo tarehe ngapi kizungu? Leo ni tarehe 10, si ndio? Tujalie leo tarehe 10, wewe ndiyo birthday yako. Kwa hivyo leo tarehe 10 umeingia mwaka wa 13 kupitia kwa miezi ya kizungu Machi, sawa. Lau tutakuhisabia kwa miaka ya Kiislamu, si leo ni Shaabani, lau tutakuhisabia kuanzia uzaliwe mpaka hii Shaabani tulipo hapa tulipo sasa, utakuwa hujafika miaka 13, utakuwa na miaka 12 na miezi fulani hivi. Yaeleweka maneno yangu? Kwa sababu gani tofauti hii imekuja? Kwa sababu miezi asanatu, mwaka wa asanatu shamsia huwa una siku nyingi kuliko asanatu alqamaria. Kwa mfano, asanatu shamsia kuna siku ambazo kwamba twamaliza kwa tarehe 31, si ndio hivyo? Kuna siku twamaliza na 30. Mwezi ambao wamalizika na 28 ni mmoja, si ndio? Ni Februari, alaysa kadhalika? Wakati ukija katika Uislamu, asanatul qamaria humalizika kwa 30 au kwa 29. Unaelewa maneno yangu? Kwa hivyo ukihesabu miaka yako kupitia kwa asanatu shamsia utaikuta miaka yako iko mbele. Ukihesabu miaka yako kupitia kwa asanatul qamaria utajikuta uko wapi? Uko nyuma. Kwa sababu kwa uchache kila mwaka asanatu shamsia na asanatul qamaria huachana kwa siku 12 kwa uchache. Kwa siku ngapi? 12. Kwa hivyo katika kila mwaka wa kizungu, wakati ambapo kumeongezeka siku 12 mwaka wa kizungu takriban, kwenye miaka ya Kiislamu huwa kumepungua siku ngapi? 12. Kwa hivyo ukija ukijihesabu miaka yako kwa ya kizungu utajikuta uko mbele, ukijihesabu kwa Kiislamu utajikuta uko nyuma. Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana, kila mmoja aijue.
Kinachozingatiwa, hatuangalii miaka 15 kwa asanatu shamsia, kwa hisabiwa miaka 15 kwa asanatul qamariya. Fahimtum ya shabab? Sasa wengi wenu hapa nikiwauliza, mwajijua mumezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi kwa asanatu ashamsia? Wacha niseme, sifai kusema wengi, naweza nikasema nyote, lakini lao namuuliza mtu kwa asanatul qamaria amezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani, hajui. Mimi najua alhamdulillah, mimi nishafanya hisabu, mimi najua nilipochukua ID na nilipojua kuna tofauti ya asanatu shamsia na alqamaria, mimi nishafanya hisabu, najua kwa asanatu shamsia nazaliwa lini na kwa asanatu alqamaria nimezaliwa lini. Kwa hivyo mimi nikikwambia miaka yangu kwa asanatu shamsia iko mbele, na nikikwambia miaka yangu kwa asanatu alqamaria iko wapi? Iko nyuma takriban, iko nyuma kwa takriban mwaka mmoja na. Fahimtum ya shabab? Sasa kinachoangaliwa ni asanatu alqamaria. Mwasoma Suratul Kahfi nyinyi? Nani ambaye kile Ijumaa soma Suratul Kahfi? Kile Ijumaa soma. Yeye soma Suratul Kahfi kile Ijumaa. Jazakallahu khair. Kama wasoma mabruk. Katika Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu alipowazungumza Ashabul Kahfi alisemaje? Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, si ndio? Waliketi katika lile pango 300 sinina, miaka 300, kisha wazdadu. Mbona Mwenyezi Mungu akusema waliketi miaka 309? Asema waliketi miaka 300 wakazidisha 9. Mmoja tofauti yake, ile miaka 300 ni asanatu alqamaria, wazdadu 9 ni kwa sababu wao walikuwa wakihesabu kwa asanatu alqamari, kwa asanatu shamsia. Kwa hivyo kwa asanatu shamsia wale walioketi ndani ya pango waliketi miaka 309, kwa asanatu alqamaria wameketi miaka 300 kamili. Ndio maana ile wazdadu 9. Lau wameketi miaka 309 kwa asanatu alqamaria, Mwenyezi Mungu angelisema tu wameketi katika pango miaka 309. Imekuwaje wameketi kwenye pango miaka 300 wakazidisha? Wanzidisha nini sasa? Wanzidisha 9 kupitia kwa asanatu ashamsia. Lakini lau wangelihesabu kwa asanatu alqamaria ambayo ndiyo Qur'ani iliyohesabu. Qur'ani iliposema walabithu fi kafihim 300 sinin, kwa sababu Qur'ani imezingatia asanatu alqamaria, lakini kisha ikawachungana wao kwamba wao wamehesabu kwa asanatu shamsia wazdadu. Amano ya kwanza nafikiri. Kwa hivyo alama ya kwanza ni tamamu 15 sanatan, ni kutimia miaka mingapi? 15. Na nimesema ni fi dhakari wal untha. Nimesema alama hii yatuenea sote wanaume. Kwa hivyo msichana yoyote ambaye amefikisha miaka 15 katika nyinyi ajue kwamba ashabalighi. Tofahamiana ile kwamba yuapata period hapati period yategemea na afya za watu. Kuna watu ambao kwamba wagonjwa, mtu afika mpaka 18, miaka 19 hajaanza kuona damu yake, lakini hilo halimaanishi ya kuwa hajabalighi, ashabalighi. Alama ya kwanza iko wazi. Alama ya pili ambayo vile vile twashirikiana wanaume na wanawake, wal ihtilamu, na kuota, fi dhakari wal untha, kwa mwanamume na mwanamke, litisi sinina, kwa miaka 9. Mmeona miaka 15 kubalighi, lakini kuota ni miaka 9. Mbona wameanza miaka kidogo 9? Wameanza miaka 9 kwa sababu ndiyo ile aladatu muhakkama, yani wakati ule ilikuwa ada, yawezekana mtu akifika miaka 9 akaota. Kuota huku si kuota afukuzwa na panya, wala kuota huku si kuota labda umewekewa sahani ya biriani, wala kuota huku ni kuota ukiamka ukaona manii katika nguo yako. Nimefahamika kuota huku? Katika lugha ya Kiarabu ihtalama ni kuota ndoto za kimapenzi, ndio ihtalama. Ndoto zile za nyingine zile wafukuzwa wafanya hivi, zile huwa ni ru'ya. Utasema raaitu fil manami, hausemi ihtalamtu fil manami. Ukituambia ihtalamtu sisi twajua ni ndoto ya kimapenzi na umeamka ukaona manii kwenye nguo, lakini umeota ndoto ya kawaida utasemaje? Raaitu fil manami, nimeona usingizini, maana yake nimeota. Kwa hivyo alama ya pili ni hii al-ihtilam, kuota fi dhakari wal untha li tis'i sinina. Yawezekana mtu akiwa na miaka 9 akaota ndoto za kimapenzi? Naam, yawezekana, lakini nimewambia yatafautiana zama zile na zama hizi. Angalia hali zetu ni hizi, vyakula madawa, mineral water madawa, ukiingia kwenye magari hali ni hizo, hewa tunayopumua ni ugonjwa. Sasa kwa hali hii imefanya mtu iwakulia mwili wake ni dhaifu. Hata ile sukuma ile unayoitoa sokoni ukenda ukaipiga impulizwa madawa, wewe ushaona sukuma kwa wiki moja? Sukuma hii sukuma, makabichi haya, kuna madawa hupulizwa siku hizi, na kwa sababu ni biashara watu wanunua hivyo hivyo, si ndio? Wiki moja au wiki mbili, mtu leo yuwapanda kabichi leo yuipuliza madawa, baada ya wiki moja unusu tayari kabichi limekuwa tena kubwa, kabeji limekuwa kubwa, latolewa laletwa sokoni, sokoni lanunuliwa, wenda kumbe wala chakula. Wakati zamani watu walikuwa wakila vyakula vya asili. Zamani watu wala, yani mtu yuko shamba au yuko mjini, yuenda shamba yuwatoa mboga aja nayo jikoni, ala tule aitia jikoni. Sawa. Sasa yuwala nini huyo? Yuwala afia tu, manake yuwala vyakula vya asili. Kwa hivyo afya zao zenyewe zilikuwa ni afya za kiasili. Sisi afya zetu ni za kuungaunga. Ukimwona mtu ana miaka 30 utasema na miaka 50. Huyo miaka 50 ukimwangalia utasema huyu atakufa kesho huyu. Ndio hali ambayo kwamba tuko nayo. Yafahamika maneno. Kwa hivyo al-ihtilamu, kuota, fi dhakari wal untha li tis'i sinin. Na ndipo hapa sisi huwa twamjibu mara nyingi wale wanaowatukana Waislamu kwamba Mtume Muhammad alistarehe na Mama Aisha akiwa na miaka 9. Mtume akimwoa Mama Aisha, Mama Aisha alikuwa na miaka 7 ndio yuamuoa. Kisha Mtume hakulala na yeye mpaka Mama Aisha akafikisha miaka 9 na Mtume akalala naye. Sasa watu hukosoa akasema, muona mtume wenu Aisha miaka 9 kitoto. Aisha miaka 9 ni kitoto kwa hawa wasichana wetu wa leo. Hapo ukiwainua ambao wamefikisha miaka 12 utasema huyu hichi ni kitoto hichi, si ndio? Kwa wakati ule hiyo miaka 9 ni mwanamke ambaye kwamba amekomaa, aweza kushika nyumba. Tumefahamiana maneno yangu? Kwa hivyo isionekane nimesema, nimetangulia kusema tutatofautiana mazingira, tutatofautiana vyakula. Wewe hapo ulipo ukienda mashambani, wewe hapo ulipo ikiwa ni miaka 17 ukienda mashambani utamuona miaka 17 kule mashambani, afya yake ni tofauti na yako. Yaeleweka maneno yangu? Kwa sababu ile hewa, mazingira, vyakula, alafu kule watu wafanya kazi ngumu ngumu, sawa, zamfanya mtu akawa amekomaa. Wakati huku kazi ni hizi, kukaa kwenye viti vya kuzunguka zunguka tu na kupanda vipikipiki. Kwa nini usionekane mkubwa? Mnielewa mabarobaro? Haya, si tumeelewa alama hii? Tumesema alama ya kwanza ni miaka mingapi kwa wanaume? Alama ya pili ni kuota. Tumesema ndoto zenyewe ndoto za nini? Za mapenzi, sio ndoto za kufukuzwa na nyoka, sawa? Na tumesema yawezekana mtu kuota akiwa na miaka mingapi? Mwanamume aweza na mwanamke aweza. Alama ya tatu, na alama hii ya tatu ya wanawake tu, Walhaidhu, na hedhi, fil untha, katika mwanamke, litisi sinina, miaka mingapi? Mwanamke akiona hedhi miaka 9. Tofahamiana, huyo tayari amefanya nini? Amebalighi. Yawezekana mwanamke kuona hedhi, kupata hedhi akiona miaka 9, yawezekana, kwa sababu tumesema kwa zamani mambo ilikuwa ni tofauti na sasa. Kwa mwanamke akifika miaka 9 akipata damu yake ya hedhi, ahesabiwa huyo amefanya nini? Amebalighi. Yafahamika haya maneno. Kwa hivyo alama za kubalighi ni 3. 2 twashirikiana wanaume na wanawake, moja ni ya wanawake peke yao kwamba wamepata hedhi. Sasa swali, ikiwa mwanamke amefikisha miaka 12, 13 hajapata hedhi, amebalighi ustadhi? Hajabalighi. Tumefahamiana? Tutasema mbalighi akifika miaka mingapi? 15. Akifika miaka 15 hata kama hajapata hedhi yake amebalighi. Lakini akipata hedhi yake chini ya miaka 15 tutasemaje? Amebalighi. Fahimtum? Mwanamume hajaota mpaka amefika miaka 13 tutasema hajabalighi. Lakini mwanamume huyo huyo akifika miaka 12 akaota, tutamwambiaje? Amebalighi. Kwa hivyo yategemea kila mmoja katika sisi amebalighi kwa njia gani. Ima utabalighi kwa miaka, utachelewa kuota, au utabalighi kwa kuota mapema, miaka itachelewa, au pengine utabalighi kwa zote mbili, waingia mwaka wa 15 na yeye wafanya nini? Waota. Hizi ndizo alama za mtu kubalighi. Yoyote ambaye ana moja kati ya alama hizi, basi ajue yeye ni mukallaf kisharia. Akifanya dhambi yuandikiwa, akifanya thawabu akifanya jambo zuri yuandikiwa thawabu. Inshallah ilikuwa tuendelee na haya masala ya kutamba, sharti ya mtu kutamba kwa jiwe, lakini sitaki nimweke sana Ustadh Muhsin. Inshallah tutaendelea katika wiki ijayo. Wiki ijayo itakuwa tuanza mtu kutamba kwa jiwe. Yaani umekwenda mahali umefanya haja, sasa hakuna maji ya kujisafishia, wataka kutamba lakini utumie jiwe. Kuna sharti zake ambazo kwamba ni 8, tutakuja kuizungumza inshallah Alhamisi ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.